Shida.
Wema.
Okay, hamna shida.
Uzima upo.
Najua Yanga imeanza kurudi sasa hivi.
Mimi mzima.
Yanga mnashikilia msimamo tu amcheze.
Imeanza kurudi sasa hivi sasa.
Sio kana kwamba wanashikilia msimamo, tunataka tuunyoshe mpira wa Tanzania.
Ndio nia yenu.
Ndio nia yetu.
Sasa kunyosha mpira si mnakaa mezani mnamaliza. Jana mmekaa.
Meza tunaikalia vipi? Unaikaliaje mezani wakati wenyewe hataki kukaa mezani?
Jana umeita bodi ya ligi pale.
Baada ya kukuita wamefanya nini?
Wakatoa taarifa kwa umma, dabi iko pale pale.
Dabi ndio makubaliano yalikuwa mezani?
Iko pale pale.
Eh? Ndio makubaliano yalikuwa mezani? Au wanatumia ubabe?
Kwa wewe unasema ule ni ubabe.
Unajua, sikiza bwana mdogo, nikwambie kitu kimoja.
Niambie mzee wangu.
Sisi wanaanga ni watu wenye akili timamu na ni watu tunaojitambua.
Mmenyoka.
Yanga akiamua la kwao wanaamua, wakiamua kukuachia ufanye unayotaka wanakuachia. Tumewaachia muda mrefu sana wa jamaa. Sasa tumeona maji yamefika shingoni.
Basi.
Sasa tumeamua liwalo na liwe.
Naliwe.
Kushushwa daraja hatuoni shida. Sijui umeelewa? Kushushwa daraja si wana Yanga hatuoni shida, na sisi tupo kwa ajili ya hilo, kunyoosha mpira wa Tanzania.
Ila msimamo wenu uko pale pale.
Huko pale pale. Hivi hawa jamaa wanaolalamika sasa hivi Yanga apeleke timu uwanjani, aliyeanza ni nani?
Ndio. Wao si wanasema walizuiliwa
Na nani?
na mabaunsa wa Yanga.
Wana uhakika kwamba alikuwa ni mabosi wa Yanga?
Simba anasema na uhakika.
Nasema wana uhakika. Je, kama waliwatengeneza wenyewe?
Simba anasema na uhakika.
Kwa hofu tu ya kuogopa, sababu kuna wachezaji kama wanne walikuwa hawana uwezo wa kucheza sababu ni wagonjwa, na ndio wao wanaowataja wao. Sijui kuna Mpanzu, sijui kuna golikipa gani, sijui anaitwa kuna Shomari Kapombe, sijui Kamara, sijui kuna nani.
Shomari Kapombe, Musa Kamara.
Walikuwa wote wanaumwa. Kwa hiyo walijua kwa mziki wa Yanga watakula 8 9. Ndio manake.
Wakatengeneza namna.
Na hawa ni tabia yao. Kama bwana mdogo unaofuatilia mpira wa Tanzania, figisu zimezidi kuwa nyingi.
Ndio.
Waliwahi kwenda Kagera. Iliahirishwa mechi. Yaani bado masaa machache tu kuingia uwanjani. Kisa kuna wachezaji wanne wanaumwa mafua. Sasa huu mpira tunaupeleka wapi? From where mtu anatoka huko tu anakuja anaongea naye ataka yeye. Mtu yuko nyumbani anapiga simu. Hiyo mechi iahirishwe.
Sasa yule aliyepiga simu hajatajwa kama ni shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga.
Why? Hatuhitaji kwamba kwa ni shabiki wa Simba. Sisi hatuhitaji kwamba ni shabiki wa Yanga. Ni kwa nini apige simu?
Yaani kwa nini apige simu?
Mimi sielewi ni kiongozi wa aina gani, ni nani? Mimi ninachojua kwamba watu walipiga simu sababu tunasikia Mguto alikuwa wa Tanga. Mheshimiwa Karia alikuwa nani huko wapi huko?
Mimi
Misri. Mguto saa 5 anatuambia mechi inaendelea.
ipo kama kawaida.
Ipo kama kawaida.
Washabiki endelee kufanya.
Wanachama, mashabiki wa mpira endeleeni kuingia uwanjani na jazeni uwanja.
Wewe bana, acha kuongea bana.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Watu wameingia uwanjani kwa wingi. Saa 8 tunaambiwa mechi imeahirishwa. Ni nini kama sio mtu akapigiwa simu?
Wewe acha ujinga wewe.
Unajua tu tunaangalia mpira hauendeshwi hivyo.
Ndio.
Mpira unaendeshwa na kanuni zake. Kuto kuingiza timu uwanjani kufanya mazoezi sio sababu ya wewe kwenda kucheza mechi.
Katika
Sawa sawa.
Sijui umeelewa?
maneno pointi zipo humo humo.
Ndio.
Sheria na kanuni inasemaje? Ingiza timu uwanjani, cheza mechi, baada ya hapo andika barua ya malalamiko ili yule mhusika adhibiwe.
Ndicho mnyama alipaswa kufanya.
Ndicho takiwa fanye hivyo. Lakini kwa sababu haya mambo alishayapanga, mimi naamini kwamba aliyapanga. Haya waliyapanga, na hata hao mabosi wa Yanga wanaosema kwamba walikuwa ni wa Yanga, inawezekana hao ndio waliovisha jezi za Yanga. Lakini sio wa Yanga. Baba, sisi tuna akili.
Lakini sasa hivi Simba wako mbele kusisitiza tarehe 15 kipigwe.
Sasa watasemaje? Si lazima wakinge uozo uliofanyika na wale wategemea waliowasaidia kipindi kile.
Kumbe kipindi kile walisaidiwa.
Walisaidiwa.
Na sasa hivi
Ndio wanataka sasa mechi ichezwe ili uzibwe ule uozo. Umeelewa?
nimekuelewa vizuri.
Ule uozo uliofanyika kipindi kile kwamba wanajua kuna mengi yatatokea. Na kweli si jana wameita watu kwenye mkutano, kwenye kikao. Limetokea lipi tena?
Wanadai.
Yanga wanafanya na bado.
Wanadai.
Sisi sio kama jamaa zetu.
Timu utaleta nakwambia.
Sisi sio kama jamaa zetu.
Timu utaleta mzee.
Sijui umeelewa?
Hata ukimbie.
Hawa jamaa zetu Waliambiwa hapa kwamba kombe lile la nani la kafu la shirikisho, wameletewa barua toka tarehe 14 mechi itachezwa Zanzibar na kafu. Wao na Ahmed Ally wao wanaomtegemea muongea puani anakuja anaongelea swala kwamba mechi itachezwa Taifa. We ni nani?
Na taarifa wameshapata.
Wao wanajua ile ni bodi ya ligi ya Tanzania. Eh? Wameambiwa CAF, FIFA wakishakwambia jambo fulani linafanyika basi lifanyike.
Kuna namna ya wewe unaweza,
Hamna namna nyingine, hamna namna nyingine.
hamna namna ukapindisha.
Uwezi. Wale ni CAF, ni watu waliosoma. Wale ni watu wenye elimu zao. Sijui umenielewa? Eh?
Nimekupata.
Kwao ni lazima tukubali mpira wa Tanzania, viongozi wetu wanauharibu. Tunaambiwa ligi ni ya 4 sijui ni ya 5. Hivi kweli ligi ya 4 ya 5 inaweza kama mambo kama haya?
Bingwa alipwi.
Bingwa we kweli, benki wametoa hela yao, nyinyi mnaweka puani, afa mnasema kwamba eti Yanga watakaa kimya tu. Lini? Mtu anadhulumiwa haki yake. Afa mnataka Yanga endelee kucheza. Hivi nyinyi mnafikiri? Hebu sikiliza nikwambie wa mdogo. Ni hivi ninachotaka kukwambia. Nenda kwa tajiri yote, nenda kwa Mo, nenda kwa GSM. Kawaulize gharama nazoingia pale kwenye uwekezaji wa timu zile. Eh? Timu unapoiweka kambini kuiandaa mechi ya Simba na Yanga dabi ni gharama kubwa sana. Live from where mtu anatoka huko anasema mechi isichezwe, why? Eh? Ni gharama kubwa. Na hii wasifanye kwa sababu hela zinatoka kwenye mifuko ya wenzao. Lazima wazionee uchungu, wale ni Watanzania wenzetu. Lengo lao ni kutaka kuboresha ligi yetu ya Tanzania zidi kupanda zaidi hapa. Leo Karia anakaa pale anajisifia eti amepandisha ligi. Unapandisha hela ligi bila hela?
Watu wanaweka mizigo.
Watu wanaweka mizigo yao, leo unakuja kuwataka kuwazofisha. Angalia Singida mambo yaliyofanyiwa. Eh? Ile mechi ya ligi. Penalti mbili zinakataliwa wazi wazi na risasi.
Lakini si ameshafungiwa?
Kwa malalamiko ya watu. Kwanza walimfungia miezi mitatu baada ya watu kulalamika kwamba sasa wamefungia miezi mitatu wakati ligi yenyewe ndio imeisha, manake ni nini? Wakaongeza tena mitatu. Hivi ukiangalia kweli watu wapo pale.
Mzee wangu, watu wanaomba busara. Fanyeni busara, Yanga Afrika ikapigwe.
Busara ndio hii imetufikisha hapa tulipo. Busara hiyo unasema wewe ndio imetufikisha hapa.
Ah, sio mimi, mamlaka zinataka busara.
Mamlaka ipi?
Bodi ya ligi.
Mimi naongea na wewe lakini hapa
Na mimi nawasilisha maoni ya bodi ya ligi.
unawasilisha. Sasa ndio nakwambia nami kawasilishe kwamba busara ndio zimetufikisha hapa tulipo.
Busara.
Watu wanadhulumu hela za watu, busara. Watu kama hivyo sasa 2021 yakaongelewa maneno kibao. Kumbe tena watu waliogopa tu. Unajua, sikiliza nikwambie, unapofanya, yani hata kama una familia yako ndani ya nyumba, ukiendekeza ushirikina, familia haitasoma. Wewe mtoto karudi anaumwa tumbo unampeleka kwa mganga. Karudi anaumwa kichwa ukamtoe pepo. Wapi? Ndio haya mambo walionayo ndugu zetu wa Simba. 2021 walichungulia wakaona kuna matatu manne. Wakaona hapa tuailishe, wanasingizia sijui kitabu sijui nini na nini. Hakuna kitu kama hicho. Umeelewa? Leo hii tena wanasingizia mabaunsa. Huyo bouncer kuna, naomba nikuulize wewe, ukaulize na bodi ya ligi, ukaulize na TFF kama una uwezo huo. Kawaulize kuna usajili wa mabouncer? Simba na Yanga wamewasajili mabouncer?
Wewe Kiba vipi?
Huo usajili upo kule?
Watu hao hawapo.
Eh?
Watu hao hawapo.
Sasa wametoka wapi? Wametoka wapi?
Wanalinda usalama.
Usalama nini? Hatuna askari, hatuna polisi.
Uwanja na wapo.
Eh?
Wao ni wasaidizi.
Tunao pale hawa vijana wetu wa JKT nini Suma JKT tunao pale. Wanalinda usalama uwanja. Shida nini? Wao ndio wanajua kulalamika. Wamemlalamikia. Afa mimi nampongeza sana nani? Waziri wa michezo. Wamemlalamikia meneja. Oh, meneja ndio ametufanya sisi tusiingie. Elelelele, hatumtaki meneja ni Yanga. Sasa viongozi wote wawe Simba jamani. Hii nchi ni ya kwenu. Eh? Mheshimiwa akaona isiwe shida, kamtoa pale, kamkandamiza ukurugenzi wa viwanja vyote.
Kampandisha juu.
Tanzania nzima. Hadi huyo aliyowekwa sasa hivi taifa yuko chini ya yule bwana. Haya, ongeeni tena. Tuwe tunaangalia la kufanya, tufanye nini?
Tutaleta timu, acha maneno mzee. Timu wataleta tu hao.
Hii nchi yetu sio ya oya oya kama ndugu zetu.
Kwa hiyo mzee wangu, kwa kuhitimisha, unasimama na uongozi wako unyoke mpaka kieleweke.
Mimi sio nasimama na uongozi wangu, mimi nawatuma viongozi wangu.
Tarehe 15 tunawakata pointi hawa.
Ah, unawaagiza.
Ninawaagiza kwamba wafanye hivi tunavyotaka sisi. Sababu si ndio tuliowaweka pale.
Simba anasema watakata point kule.
Eh?
Watakata point.
Si wajaribu.
Eh?
Wajaribu.
Tunawakata pointi tarehe 15.
Eh?
Wafuate sheria.
Wajaribu. Sijui umeelewa? Wao mbona kukatwa pointi? Wanakwambia refari hajapelekwa, refari yupo. Huyo ambaye anaye nani anayepeleka marefari ni nani?
Kamati ya uendeshaji wa ligi.
Na ndio si ndio waliotangaza kwamba nani mechi imeahirishwa. Sasa washakula dili. Washakula dili. Ni kwamba wamekubali kwamba matakwa ya Simba wameyakubali.
Na nyinyi sasa hivi mnataka
Yanga ameandika barua na sisi bado tunataka 1 2 3, hawatekelezi.
sasa si yale wanasema watachukua muda, sio ya haraka haraka.
Mimi najua sisi sikiliza nikwambie. Kuna mtoto akufikia. Sijui umenielewa? Alafu na mtoto wa mama aliyemzaa. Huwa mtoto aliyezaliwa na mama ambaye yupo na yule mtoto akufikia ambaye mamake alifariki sijui ameachwa na babake, huwa anaishi kwa shida sana. Ndio Yanga. Sasa imefikia sasa na sisi watoto wa kufikia tumechoka.
Liwalo
Na liwe kuendeshwa na mama Akambo.
Sema.
Market ya sasa kama mama Akambo kwa Yanga.
Mwache.
Mo alitangaza wazi wazi, na hii sio uongo, hata vyombo vya habari vimesikia, vimesema, vimeona. Wachambuzi walichambua kwamba nimeweka bilioni 300 kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa Tanzania. Tunaona marefari mechi wanazochezesha. Leo mwenyekiti wa marefari anatoa utamka wazi wazi kwamba mechi refari kachezesha vizuri, sioni lolote juu ya marefari. Why?
Azira alisema amewekeza kwenye usajili.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Hii wekeza kwenye usajili.
Alisema aliweka kwenye usajili.
Usajili gani?
Wakina Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu kafunga mangapi? Elie Mpanzu kafunga mangapi? Yaani katika Simba nzima ni mchezaji ni Elie Mpanzu.
Akina Steven Mukwala. Steven Mukwala.
Na inaonekana Elie Mpanzu kweli akipwaya na Simba inapwaya. Oh, haki ya Mungu.
Sio pointi, ataleta timu mzee.
Mungu wetu ni mwema sana.
Bwana,
Timu ataleta.
Mungu wetu ni mwema. Unajua, sikiza nikwambie.
Mwache akimbie.
Vitabu vyote vimeandikwa.
Mwache ataleta timu.
Vitabu vyote vimeandikwa. Nenda kwenye Biblia, nenda kwenye Qur'ani. Imesema hivi, Mungu hamfichi mnafiki. Leo wanafiki muda wao umefika.
kila kitu hadharani.
Hadharani. Ahmed Ally anatamka maneno anayojua yeye. Hachukuliwi hatua. Ally Kamwe akitamka neno dogo tu anawekwa ndani. Why?
Ahmed Ally anatunza kuongea yule.
Why?
Anatunza kuzungumza.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Ndio maana nakwambia hivi, kwa kumalizia tu, sisi Yanga tupeleki timu uwanjani kama matakwa yetu hayatatekelezwa. Haijalishi ni nani katuma, haijalishi ni nani kasema mechi iahirishwe, wawe wale ndugu zetu wa bodi ya ligi wawe wazi. Kama jana nimesikia sijui wameongea sijui nani nani, lakini siamini. Ila naamini akili zao zimewatuma, labda na ile milioni 300 labda inafanya kazi. Maana wao wametuambia kwamba kumetokea tuhuma za rushwa. Zipi? Wao kama kina nani? Wao ni TAKUKURU?
Ndugu yangu kunywa kawa, timu wataleta tarehe 15.
Eh?
Unaogopa nini?
Wao ni TAKUKURU?
Wataleta timu tu, wana ujanja.
TAKUKURU ndio mwenye uwezo wa kuongea maneno haya.
Yaani hizi mechi mbili zitachezwa.
TAKUKURU anakuambia mimi hakuna jambo hilo mezani kwangu.
Mechi mbili zitachezwa hizi.
Sasa lipi tena?
Bwana mzee wangu, mimi nikushukuru sana.
Na mimi pia nakushukuru.
Asante sana.
Ila nilichokuagiza kakifanya.
Mimi naenda kukifanya.
Haya.
Ujumbe utawafikia.
Haya,
Ukawafikie.
Sawa.
mpe kijana wa simu.